Palikuwa na tajiri mmoja aitwaye Fadi. Fadi pamoja na utajiri wake wote hakuwa na uwezo wa kupata watoto zaidi sababu ya ajali mbaya aliyoipata pindi akiwa kijana mdogo. Lakini Fadi hakuwa ni mtu wa mawazo sana, sababu kabla ya ajali kumpata alishafanikiwa kuwa na mtoto mmoja wa kike aitwaye Farida. Kwa sababu hiyo Fadi alikuwa makini sana na binti yake. Alimsomesha kwa gharama kubwa, alimlea kwa uangalifu na hakutaka mwanaume yoyote kumsogelea Farida. Hivyo ilimfanya aweke ulinzi mkali kuanzia nyumbani hata uangalizi binafsi akiwa shule. Farida alisoma mpaka kufika chuo akiwa ni binti mwelewa na mwenye akili kubwa sana na mbunifu. Siku moja baba yake alimleta kijana mpya nyumbani na kumtambulisha kama kijana wa kazi za bustani na shamba dogo la nyumbani. Fadi alisema, "Familia yangu mbele yenu ni kijana aitwaye Kombe. Kijana huyu ni mwanafamilia mpya hapa nyumbani." Wote walifurahi kwa ujio wa Kombe wakiwa na matumaini ya kusaidiwa kazi ndogo ndogo za nyumbani. Siku zilienda, miezi ikasonga. Kombe alikuwa kijana mwenye nidhamu kubwa sana kiasi cha bosi wake kumwongeza mshahara kila mwezi unapoisha. Familia ya Fadi ilimfurahia Kombe na kumwona ni kama ndugu yao kabisa na sio mfanyakazi tena, na hiyo ililetwa na ukarimu wake pamoja na heshima aliyoionyesha. Siku moja Farida alimuita rafiki yake aitwaye Zamzam na kumwambia, "Wiki 3 zilizopita kuna kitu kimenitokea, nilihisi ni ndoto, lakini nafikiri ni kweli." Zamzam alimuuliza, "Kitu gani?" Farida akasema, "Nilikuwa chumbani kwangu nikiwa nimelala kitandani, wakati usingizi unaanza kunijia, nilisikia sauti ya miguu ya mtu akiwa anaingia kwa kunyata chumbani kwangu. Hata hivyo sikuweza kuchukua hatua ya haraka sababu nilikuwa katika hali mbili, nusu nikiwa nimelala na nusu nikiwa kama bado sijalala, nasikia kila kinachoendelea maeneo ya chumbani kwangu. Mtu huyo alikuja kwa kunyata mpaka nilipolala na akaanza kunipapasa kuanzia kwenye magoti kuja juu. Mikono yake ilikuwa migumu na yenye joto jingi sana. Nilijisikia tofauti joto likiwa juu na nikiwa naishiwa pumzi, huku nikisikia kusisimka mwili mzima. Kwa upole sasa nilisikia kitu cha moto chenye unyevunyevu kilichokuwa kikiniumiza kidogo na kunipa raha sana pindi kinapoingizwa na kutoka kwa Bibi Nyang'enda. Ghafla nilishtuka na kumwona Kombe akiwa ananitizama kwa ukaribu, huku tango lake nikiwa ndani ya ua langu. Nilihema kwa shida huku nikijitahidi kujitoa, lakini ikawa ndo nazidi kujiingiza zaidi. Kombe alibinua miguu yangu na kuingiza kichwa katikati ya miguu yangu, kisha kulamba bakuli la kale kwa mtindo wa kufyonza kwa kurudia rudia. Alinivuta haradi mithili ya mtu anayenyonya uroto. Nilijihisi nimezimia huku anachokifanya nikikisikia kwa mbali, mwili ukiwa umekufa ganzi, sauti yangu nikiitoa kwa upole mithili ya mbwa anayenyonyesha. Nilijisikia raha ambayo sikuwahi kuisikia. Ghafla miguu ilinilegea na macho yalitanda giza. Ghafla Kombe aliniachia na nikasikia mlango wa chumbani ukijifunga na yeye kuondoka. Kiukweli tangu siku ile nimekuwa nikisubiria Kombe arudi tena chumbani kwangu, lakini bado hajawahi kurudi. Nimetokea kumpenda sana kiasi ya kwamba huwa natumia muda wangu mwingi kumtizama. Zamzam aliguna kisha akasema, "Farida, umenifanya mwili wangu ufe ganzi na akili yangu isifanye kazi vizuri. Kiukweli hadithi yako imenipumbaza akili." Ghafla Kombe alijitokeza na kumuita Farida. Kombe akasema, "Farida, unaitwa na baba." Mara moja Farida alinyanyuka na kwenda kumsikiliza baba yake. "Baba, nimeitikia wito," Farida alisema. "Sawa mwanangu, nimekuita nikupe hongera ya kufaulu masomo yote uliyokuwa ukisomea. Chuo kimekutumia mwaliko wa pongezi kwa wote mliofaulu kwa wastani wa juu. Hakika umeniheshimisha mwanangu." Usiku mmoja Kombe akiwa anaoga bafuni, alisikia mlango wa chumba chake ukifunguliwa taratibu. Kombe hakuweza kutoka kutizama kwa haraka, hivyo alioga mpaka akamaliza. Alipotoka bafuni alimkuta Farida akiwa amejilaza kitandani, akiwa na tabasamu safi na macho yaliyolegea, huku akiwa kavalia nguo za usiku. Kombe hakujiuliza mara mbili, alimshika Farida uso wake kwa mikono miwili, alipeleka mdomo wake kwenye mdomo wa Farida na kugida mate lita 2. Alimshika maeneo ya kifuani Farida, akionyesha macho yaliyogeuka mithili ya mtu anayeanguka mapepo, akiitikisa miguu kama mtu anayekata roho. Kombe alishika shingo ya Farida taratibu na kuivuta mbele, huku mkono mwingine ukimalizia kumsaura nguo zote, kisha kumalizana naye kiufundi kama mwanzo. Farida alijikuta amezama kwenye bahari iliyojaa mapenzi yenye kila aina ya ladha. Kila wakati alijikuta akimfuata Kombe na kumsaidia kila kazi aliyokuwa akiifanya. Kombe na Farida walianza kuzoeana sana, hali iliyopelekea kujisahau na kuanza kuyaonyesha mapenzi yao bila wao wenyewe kujua. Mama yake Farida alihisi kitu juu ya Farida na Kombe kutokana na umakini wa baba yake Farida aliyouwekeza kwa mwanaye tangu akiwa mdogo. Mama yake aliiona hali ya hatari mbele yao, hivyo aliamua kumuita Farida na kumuuliza, "Farida, unaweza kuniambia ni nini kinaendelea kati yako na Kombe?" Farida alisema, "Hapana mama, kwa nini umeuliza hivyo?" Mama yake akasema, "Mwanangu, wewe na Kombe muna dalili zote za kuashiria kwamba ninyi ni wapenzi. Mwanangu, chonde chonde, usisababishe maafa humu ndani, niambie ukweli." Farida akasema, "Hapana mama, Baina yangu mimi na Kombe hakuna lolote, kwa hiyo usitilie walakini. Mama yake akamwambia, sawa, nenda. Siku moja Farida alijikuta katika hali ya kustukiza. Alijikuta akitapika na akiwa ni mwenye hasira, mara nyingi akipenda kulala na hata kubagua vyakula. Kutokana na elimu yake aligundua kuwa kuna kitu hakipo sawa. Alijiiba na kwenda kununua kipimo cha mimba, kisha kujipima na kugundua kwamba ni mjamzito. Farida alihamaki, alitoka haraka na kwenda chumbani kwa Kombe na kumweleza. Kombe alishika kichwa akijua sasa hatima ya yale yote walioyafanya sasa imewadia. Farida alimshika bega Kombe na kumwambia, usijali, ninalo la kufanya, nipe muda, sitoweza kukubali kukupoteza wala kupoteza kiumbe nilichokibeba. Kombe alishtuka na kumwambia Farida, unamaanisha nini? Hujui baba yako ni mkali kiasi gani kuhusu wewe? Hapa nilipo sipo salama, nipo hatarini. Farida, amua maamuzi yatakayotuweka salama wote. Farida alinyamaza kwa muda, kisha akasema, maamuzi niliyoyaamua ndiyo maamuzi sahihi, lakini maamuzi magumu na muhimu na kwenda kuyafanya muda si mrefu. Kombe alimuuliza Farida, unamaanisha nini? Farida alicheka kisha akasema, inalo jawabu lako kwa matendo. Usiku wa kesho hautokuchwa bila wewe kupata jawabu lako, na jawabu hilo litakuwa jawabu la maisha yetu yote. Kombe alishusha pumzi kisha akasema, sawa. Usiku wa kesho yake Farida alimuita mama yake na baba yake mzee Fadi. Farida alianza kwa kusema, baba mama, asanteni kwa malezi yenu mlionipa hapa nyumbani tangu mumenizaa mpaka sasa. Nimekuwa nikiwa mwenyewe kwa muda mrefu sana hapa ndani bila kuwa na kaka wala dada kutokana na matatizo ya baba kama mlivyonihadithia hapo awali. Mimi niseme pole sana baba na hongera sana mama kwa kuwa mwaminifu kwa baba na kutomwacha peke yake mpaka leo hii. Baba na mama, mimi nimechukua uamuzi na uamuzi huu ni wangu, uheshimiwe, japo uamuzi wangu unaweza kutafsirika kama kosa. Nitangulize kusema samahani sana wazazi wangu. Nimeamua kumchagua mwanaume wa maisha yangu na nimempata ninachokihitaji, mumpokee na mumfanye kuwa ndiye mtoto wenu wa pili. Mzee Fadi alinyanyuka na kukaa kwa wakati mmoja, akishindwa aseme nini. Mama yake Farida alisogeza glasi ya maji kwa mumewe na kumpa anywe. Mzee Fadi kwa utulivu wa kujituliza na kuzuia hasira alionayo alijikaza na kumwambia Farida, endelea na huyo mwanaume ni nani? Farida alinyamaza kwa muda kisha akasema, ni Kombe baba. Katika hali isiyotarajiwa, Fadi alicheka kisha kumwangalia mkewe na kusema, hakika kila muomba Mungu hakosi fungu lake. Nilitamani sana Kombe awe ni moja ya familia yangu milele, lakini sikuwa na nguvu ya kulifanya hili litokee, lakini kwa uwezo wa Mungu jambo hili limetokea lenyewe. Wazazi wa Farida waliitisha kikao cha pamoja na Kombe na kumpa taarifa ya maneno ya mtoto wao. Kombe alionyesha kushtuka, lakini Farida alimtizama kwa tabasamu, akiashiria kila kitu kipo sawa. Kombe alishukuru kwa kuwa mwanafamilia halisi wa mzee Fadi. Mzee Fadi alimtizama Kombe akasema, furaha na maisha yangu kwa sasa nimekukabidhi wewe. Kuanzia sasa wewe ndiye baba wa mwanangu, ndiye mlizi wa mwanangu, na kubwa zaidi wewe ndiye mume wa mwanangu. Jiandaeni kwa ndoa, kila kitu nitakiongoza mimi. Mwezi mmoja baadaye, Farida na Kombe walifunga ndoa ya kifahari iliyohudhuriwa na matajiri kwa maskini, viongozi wa serikali wengi na watu mashuhuri. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ni kipi umejifunza kutoka kwenye hadithi hii. Kwa nini Farida alikuwa anajiamini sana? Kwa nini Fadi alimkubali haraka sana Kombe? Ni kitu gani kilimbeba Kombe mpaka kuwa mtu wa kupendwa sana na familia ya mzee Fadi? Usisahau kushare na wenzio hadithi hii ili kupata mitazamo yao. Ulikuwa nami mwandishi na msimuliaji wako Chasimba. Kwa sasa naweza kusema amani iwe nawe. Assalamu alaikum.